Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Ndugu wanahabari wa mkoa wa Njombe na wananchi wa mkoa wa Njombe, leo kuna tukio ambalo limetokea usiku wa leo. Kuna mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na askari baada ya mtu huyu kumjeruhi kaka yake anaitwa Andreas Kawogo, umri wa miaka 61, amempiga risasi mbili begani. Na kwa historia inavyoonyesha, huyu aliyeuawa anaitwa Isaac Patrick Kawogo. Huyu ni mhalifu sugu, alikuwa ni raia mwema, akahukumiwa kifungo kwa makosa ya unyang'anyi zaidi ya miaka 30, na alihamishwa gereza la hapa akaenda gereza la Iringa kwa ajili ya haki zake za kisheria. Alienda kwa ajili ya rufaa, lakini katika hali sio ya kawaida, huyu Isaac Patrick Kawogo kuna matukio aliyafanya huko Iringa. Alimshambulia askari magereza kwa panga na matokeo yake akasababisha wafungwa wengine wakatoroka, na yeye alichukua silaha aina ya Uzgan. Hii ni silaha ambayo askari magereza wanaitumia katika ulinzi wa wafungwa hao. Huyu kwa kuwa ni mhalifu, kwa hiyo tangu atoroke na hiyo silaha akawa anaitumia kwenye uhalifu. Silaha hiyo ilikuwa ina risasi 10, lakini mpaka jana usiku tumeikuta ina risasi 2. Kwa hiyo ameweza kuzitumia risasi 8 kwa matukio tofauti tofauti, likiwepo hapa la kwetu mkoani Njombe la kumjeruhi kaka yake. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, huyu bwana ni marehemu, amefariki dunia. Juhudi zilifanyika ili kumsaidia aweze kutueleza jinsi alivyoondoka na hiyo silaha. Hatukuweza kufanikiwa. Silaha aliyotoroka nayo ni hii hapa. Hii ni silaha inaitwa SMG Uzgan, na hii ni silaha ambayo inatumiwa na majeshi yetu katika ulinzi, na sasa hivi ina risasi zake mbili hizi hapa, na huyu mtuhumiwa ita begi. Hili begi linaonekana hapa, hili ni begi la mtuhumiwa na ndimo alipokuwa ameihifadhi hii silaha. Na hii silaha ina kitako, amekifungua kurahisisha ubebaji. Kwa hiyo huyu ni mhalifu sugu, bahati mbaya ametutoka na sasa hivi amebadili maisha, ameenda mbinguni. Kwa hali kama hiyo, ningependa kuwaeleza wahalifu wote ambao wana tabia ya kuwashambulia askari na kuwanyang'anya vitendea kazi, hili jambo hatutakubaliana nalo. Kwa mfano kama huyu amefanya tukio la kuwanyang'anya askari hizi silaha, unategemea utamkamata kwa namna gani? Namna ya kumkamata ni silaha pia. Kwa hiyo kwa hali kama hii, na bado kulikuwa kuna risasi mbili hizi, sijui ni nani ambaye angepigwa. Kwa hali kama hii, kwa kweli hatukubaliani na uhalifu hapa mkoani Njombe. Wale wahalifu ambao ni wahalifu sugu wanaotuhumiwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hata wanapotoka, wananchi muwe na tahadhari na hawa watu. Sasa huyu anatuambia hadithi nyingine kabisa. Eti amekuja kumuuliza kaka yake, huyu aliyempiga ni kaka yake. Anamwambia kuwa umeuza mashamba yangu mengi na umepoteza mali zangu, lakini hukufanikiwa kunitoa gerezani. Sasa mtu kama huyu ana faida gani katika jamii? Kwa hali kama hiyo, hivi visasi hivi katika jamii tunavyo macho. Na wananchi wa Njombe wasiwe watu ambao wanaficha ficha mambo. Wengi wanaficha ficha mambo, na mambo wanayoyaficha ficha ni kutotoa ukweli. Huyu mwenye silaha hii tungeweza kumkamata tangu mchana, lakini wanandugu wenyewe Pamoja na kuwa tunawapa pole, wameumizwa, wamepigwa risasi, lakini walikataa kutuonyesha, na pia bado walikuwa wanakataa. Lakini juhudi za kufuatilia hili jambo limefanyika kati ya majeshi yote, polisi, magereza, na bahati nzuri leo kwa sababu magereza na wenyewe wamekuja na silaha ndio hii, hatuna ubishi kuwa ni ya kwao. Tutafanya taratibu zote, tutawakabidhi iende silaha ikaendelee kulinda maeneo ambayo yanatakiwa kulinda na sio vinginevyo.
Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.